Imetokea ajali mbaya kwenye maeneo haya ya kijiji cha Ihaya Buyaga ambacho kiko katika wilaya ya Magu. Kulikuwa na gari namba T 322 DCB, ni Scania, ilikuwa inatokea hii barabara ya kutoka Musoma, lakini majira ya saa 1 na dakika kama 45, kwa maelezo ambayo tumeyapata kwa mashahidi wa eneo la tukio, kwamba kulikuwa kuna trekta liko mbele yake ambalo halikuwa na taa. Ghafla alishtukia liko mbele yake, na alivyojaribu kusimama kwa sababu alikuwa kwenye mwendo ikabidi aligonge kwa nyuma. Na lile trekta likahama nalo likaenda kwenye upande wa gari dogo ambayo ilikuwa aina ya Hiace ambalo lilikuwa namba T 775 DEG ambayo inadaiwa ilikuwa na abiria, likaweza kukutana na ile trekta ikatokea ajali nyingine pale. Taarifa ambazo nimezipata nikiwa nawasiliana na hospitali ya Bugando ya rufaa, watu wanane ambao walikuwa kwenye hili gari dogo la Hiace wamepoteza maisha, lakini watu watano wamepata majeraha, na wote kwa jitihada za wananchi pamoja na askari polisi wamekimbizwa kwenye hospitali ya rufaa ya Bugando.
Ni mida mnamo wa saa 2 kasoro nilikuwa natoka zangu Nyashimo kushusha mzigo. Nimefika maeneo haya ghafla na mashafuru, naona trekta iko mbele yangu, hamna taa yoyote inayowaka. Ile kutama kushika breki nienda kuivaa nyuma. Wakati naivaa nyuma najaribu nitoe kidogo, ice ikawa inashuka na ice ilikuwa na mwendo kasi kidogo, akajaribu kuniwashia taa sababu tayari ishatokea, ilikuwa sina uwezo wa kusema naweza nikazuia kwa sababu nishagonga tayari huku na yeye anashuka. Ndio kuja akanipiga upande wa kushoto, upande wa engo ya kushoto ya gari yangu, upande wa taniboi. Ndio kitu kilichotokea.
Mimi nilikuwa kwenye senta ya Buyaga, nikapigiwa simu na ndugu zangu kwamba kuna ajali imetokea karibu na nyumbani kwenu huko. Ndio nikateremka na baskeli nikaja. Kwa kweli nikakuta ajali, kuna watu hapo wamekufa, wametolewa kwenye gari, wamelazwa hapo kwenye lami. Unaona? Baada ya kuuliza kwamba kisababishi ni nini, nikamwambia kwamba trekta ndio imekisababishi. Trekta ilikuwa haiwaki, ilikuwa haina taa, ilikuwa sio anatumia kama simu vile. Unaona, nikauliza kwa hiyo wenyewe wako wapi? Wenyewe wamekimbia, ila mwingine tu alivunjika mguu, ila dereva amekimbia.
Ajali ilisababishwa na Scania. Sasa Scania ilipomgonga hivi nanili ilipogonga trekta, sasa trekta nayo ikafanyaje, ikaja hivi mbele. Sasa hiyo gari tulimokuwa tumekaa mle ikananili ikakatishwa hivi ili isigongane na trekta. Sasa ilipoenda hivi na sisi ndo
Ninyi mmefika.
sasa tukakatisha hivi ndo tukapata ajali sasa.
Kusema kweli tumeendelea kuwa wakali katika masuala kama haya, lakini hili ndio limetokea. Sisi hatukubaliani kabisa na mtu ambaye hafuati sheria za usalama barabarani kuingia kwenye barabara, lakini unaona ameingia usiku, na matokeo yake ni haya mabaya ambayo yametokea.